Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Oi, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambao unaitizama Global TV Online. Kama kawa kama dawa, mimi naitwa Junior Msongo. Time nyingine tena tunakutana kupitia exclusive interview. Mimi nakuaga sio mtu wa kukaa hivi na vile nini na nini, waga nafanya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Sasa leo nimeenda kumtafuta Mwarabu Fighter. Kama inavyojulikana kwamba tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu hapa 2018 mshikaji alipata ajali. Ikapatikana huduma za hapa na pale pale katika hospitali ya Lugalo, lakini baada ya hapo akakimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kisha baada ya hapo jamaa kakaa siku kadhaa hivi na vile, akapata matibabu, alivyojisikia tu poa akarudi nyumbani. Tukaona sio poa kama washikaji wakali wa Global hivi na vile, tukaibuka mpaka nyumbani kwake, tukapiga story na mke wake, tukajua hali yake. Sasa leo nimeibuka mpaka hospitalini na nimemkuta mshikaji yuko hospitali. Tupiga naye story mbili tatu, alafu pia atujuze ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na afya yake. Baba vipi?
Poa, nakwaje?
Fresh vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Afya inaendeleaje?
Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi kiukweli naendelea vizuri. Ya, hivi leo nimekuja clinic waje wanicheki, then kama ndakupo nani watanitoa na news. Yani hivyo nitauguza tu majeraha.
Majeraha yako poa, lakini sasa hivi maumivu hakuna nini na nini.
Maumivu yapo lakini sio kama awali. Sasa hivi maumivu yapo ya kawaida, tunaamini kabisa akishatoa nyuzi naweza nikakaa vizuri zaidi.
Vipi zile issue kwamba daktari alikwambia usiongee na simu, yale mambo yamelegezwa kidogo?
Ya, nilikaa muda wiki nzima sijaongea na simu, lakini sasa hivi simu naongea nazo kama kawaida. Ya, sasa hivi naona nani, nadhani la leo nitapoingia clinic kule daktari naye kuna mawili matatu atanieleza, basi nitaendelea kuyafuatilia hivyo.
Lakini kiujumla afya yako iko poa.
Kwa ujumla afya yangu mimi namshukuru Mungu iko poa kabisa yani.
Naona bodi bado lipo mwanangu, nikajua kwamba baada ile hapa na pale nginja nginja zile bodi inanywea, bado unaenda mazoezini.
Mpaka nipate ushauri wa daktari. Daktari ataponipa ushauri maana nitakaa nitamwambia bwana, kwa muda niliokaa vipi naweza kuendelea na mazoezi siku mbili, akiniambia okay, sawa, manake yeye ndo anajua kabisa sasa hivi niko vipi. Yeah.
Oh, sasa wewe ndo baba, wewe ndo kila kitu katika familia na umeumia sasa hivi hapa. Vipi katika harakati za kimaisha, maisha yakoje sasa hivi?
Na maisha yanaendelea kwa sababu wanadamu tunavyoishi tunatambua kabisa kuna furaha, ila baadaye kutakuwa na shida, kutakuwa na matatizo, kutakuwa na nini. Kwa hiyo hivyo vitu yani katika maisha yani lazima uvipe kipaumbele, kwa sababu huwezi kuishi tu moja kwa moja na furaha. Wewe sio malaika. Yani ni hivyo. Kwa hiyo kuna muda unapotokea shida, unajua shida zinaweza kukabiliwa kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Management yako, washikaji wako ambao ulikuwa unafanya nao kazi, kuna chochote kitu ambacho wanakifanya wakati wao umepata haya matatizo au na wenyewe wamenyuti?
Ukiangalia management na watu ambao wanafanya nao kazi, kwa ukweli nawashukuru sana, kwa sababu ni watu ambao wamenifariji kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wameweza kunipigia simu, wameweza kunijulia hali kwa jumbe tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye matatizo mtu ambaye yani kukujulia hali tu, yani na kuweza kukunani tu, kukupa faraja tu, jua kabisa wewe ni mtu wako karibu, elewa kabisa yani sidhani kama kuna lingine unaweza kumhukumu kwenye hilo, lazima unajua kabisa mpaka mtu kunitafuta hivi, unajua kabisa inaashiria kabisa ni mtu ambaye ni anapenda ni kila kitu ambacho yani hivyo.
Ila bosi anasimamia mchongo mzima wa matibabu yako. Nazungumzia Diamond Platnumz pamoja na Wasafi.
Kwanza yupo hapa, yuko safarini, yupo kikazi. Afu vile vile ukizingatia nimeshakwambia awali kuwa unapoishi unajua kabisa mbele kuna furaha na shida. Kwa hiyo inapotokea shida, tambua kabisa shida inapotokea unaikabili kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni Kwa hiyo sasa hivi nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu, maana nilipata matatizo nimeweza kukubaliana nayo. Hivi leo nimekuja hapa clinic na nikitoa nyuzi, basi harakati zinaendelea. Maana kwenye maisha huwa tunajifunza vitu vingi, maana hii ni moja ya kujifunza kitu, kwa sababu shida iliponikuta ile ajali nilipoipata kiukweli, yani niliweza kuzimia, sikujitambua, nimekuja kurupuka tu nipo Lugalo. Kiukweli sasa hapo, baada ya hapo na kurudi nyumbani kukaa kwa muda ambao nilokaa, nimezidi kujifunza vitu vingi sana na nimejua kabisa ni maisha. Kwa hiyo mwanadamu unaweza ukajikuta leo mzima, kesho ukafariki. Kwa hivyo hizo zote ni njia tu ambazo unajua kabisa mwanadamu lazima upitie. Ya, kwa hiyo ni hivyo tu.
Baada ya kupata ajali ikakaa siku kadhaa hivi kama moja au mbili zimepita, bosi naye akaposti yuko Marekani naye amepata ajali. Hii ikoje kwako wewe hapo? Uliweza kuchat naye au hivi na vile?
Ya, niliweza kuchat naye na nimemjulia hali, ni kweli, lakini bahati nzuri unajua ajali iko hivi, unaweza ukapata ajali lakini ukajikuta wewe mwenyewe ukuathirika na kwa hiyo yuko vizuri tu, kapata ajali lakini hakupata matatizo yoyote ya maumivu wala nini, basi hivyo yani.
Kabla ya bosi kuondoka, Diamond Platnumz kuondoka hapa Tanzania kwenda kufanya hatua za A Boy from Tandale Marekani, wewe ulikuwa unafanya kazi naye huku nyuma, lakini hapa nyuma kabla safari yake ulikuwa hauonekani ukiwa umeambatana naye. Vipi, kuna issue yote kwamba wewe umeacha kazi WCB?
Hiyo ni mambo ya kiofisi zaidi, kwa sababu siwezi kuongea kwenye media kwamba nimeacha kazi WCB au nimefukuzwa kazi au nimeacha kazi. No. Sema tu taratibu za kiofisi ndio huwa zinakuwa na mamlaka yake ya maongezi kati ya wewe na mtu ambaye mnafanya naye kazi, lakini kwa mujibu wa mwanadamu lazima waongee. Naona mambo mengi kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii, naona watu wanaongea wanavyojua wao, lakini katika maongezi yao nadhani wanataka ukweli zaidi. Lakini ndani ya ukweli zaidi huwezi kuupata kwangu tu, lazima upate kwa wahusika wakuu. Kwangu mimi nitakuwa ni muongo sana. Yaani hivyo. Kama
Tukianza na wewe, bado uko ndani ya WCB, bado unafanya nao kazi au sasa hivi haufanyi tena kazi na WCB?
ya, nadhani ndio hilo jibu ambalo nilokupa, kuwa kwa sababu kwa muda mwingi ambao labda hujaniona wewe utapata tu majibu fulani, lakini bila kutambua ukweli halisi ukoje. Na mimi sina ukweli sana. Ndio nimekuambia kabisa mimi nitachokueleza nitakuwa ni muongo zaidi. Kwa hiyo sina ukweli kwenye hilo, ila tambua kila ofisi na taratibu zao. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi na kampuni hatuna tatizo la kivile. Na mimi niko ofisini na kwenda ofisini kama kawaida, lakini kama hujaniona kikazi, jua kuna taratibu fulani ambazo zipo ndani ya kazi. Ya, inategemea tu jinsi gani wewe mwenyewe unavyoendesha maisha yako, kwa sababu kazi tunazozifanya ndo zile zile. Yaani leo hii unaweza kunikuta nimefanya kazi hapa mwenyewe, labda nimeanzisha crew yangu ya watu ambao nafanya nao kazi na maisha yakaendelea, lakini mwisho wa siku lazima kuna taratibu za kiofisi kutokana na mimi mwenyewe mtu ambaye ninafanya naye kazi. Tambua kabisa kazi yangu mimi ni ulinzi. Kwa hiyo unapomlinda mtu kuna baadhi ya kauli huwezi ukawa unaziongeaongea ovyo au ukaziongeaongea kwenye media na watu kwa kusikia, kwa sababu tambua kabisa maneno yangu ni security tosha. Yaani hivyo.
Lini tunakuona tena kazini? Maana ni kipindi kirefu hatujakuona kazini. Mshikaji kishapiga show kibao, alikuwepo Tandale pale anagawa mkono wa Idi, tukamuona Da Live pia yuko katika usiku wa Kus Night pale, lakini pia sasa hivi yuko nje ya nchi, hatukuoni. Lini tunakuona kazini?
Tambua kabisa kazini mimi bado nipo. Tambua hata ile crew ambayo unaiona labda inazunguka zunguka na msanii ni crew ambayo utaiona nao na mimi siku ambayo imetokea event nipo na crew kama yani wale wale ambao unaona wanazunguka na wale wale unaona wako katika timu yangu nafanya kazi. Kwa hiyo mimi nipo kazini, yani ile crew ni moja ya crew yangu.
Sio kwamba ni fitna labda zimefanyika, mshikaji amekupindua, amekuweka pembeni na sasa hivi ndo wamechukua kiti wao, wao ndo wanamlinda Diamond.
Yani hizi kauli ninazokuambia lazima uzingatie mara mbili mbili. Kwa mimi ni mwenyewe na crew ambao nafanya nao kazi mara kwa mara. Katika crew ambao nafanya nao kazi mara kwa mara, moja ya crew ambayo watu unawaona pale. Kama uliwaona wewe wa Zoom, daily utawakuta kwenye kazi zangu wapo. Yani hivyo.
Mwarabu, kuna baadhi ya watu wakati wewe uko nje Uko pembeni sasa hivi umepumzika ama uko mapumzikoni hivi na vile hatukuoni ukiwa unaambatana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kuna washikaji wameibuka sasa hivi wanatumia jina lako kutafuta kiki hivi na vile, wanajitamba kwamba wanakwenda kuichukua nafasi yako kwa Diamond Platnumz au pale WCB. Wewe unalizungumziaje hili jambo?
Hamna kitu kama hicho. Kama washikaji labda kama wanafikiria hivyo au kutafuta kiki kwa staili hiyo kupitia jina langu, hiko ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu mimi ninavyotambua kila mtu ana ile nafasi yake ambayo Mwenyezi Mungu kamweka pale. Tambua mimi mpaka nilipofika hapa na hii watu kunifahamu, tambua kabisa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu pamoja na hao wameweza kunipush, pamoja na Watanzania wote walimpokea kwa jumla. Kwa hiyo hata mwingine kama atakuja, atakuja tu kwa yeye anavyotaka yeye, lakini hata kama akianzisha beef akifanya vipi, yani yeye mimi naona kama kawaida tu kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe ninachokiangalia kwa sasa ni maisha, tunasonga vipi, kwa sababu mimi mwenyewe bado na crew ya watu ambao nao wananitegemea tuweze kusonga kwenye gurudumu hili la maisha. Kwa hiyo kwenye masuala hayo ya kiki nini, mimi sipo huko. Mimi naangalia maisha tu. Kama ni nyota tayari Mungu ashaimulika. Yani iko hivyo.
Na hakuna ambaye anaweza kuja kukupindua wewe.
Ni kitu kigumu kwa sababu tayari ushaona MWARABU, tafuta MWARABU mwingine. Mimi naitwa MWARABU. Labda kuna MWARABU, labda ajitokeze MWARABU mwingine naanza akawa fanana na mimi. Lakini kama kuna MWARABU mwingine hamna, atakuja sijui Abdul, sio atakuja nani, ni uongo. Utamsikiaga tu, lakini utasikia kila ukipita lazima utakuwa mdomoni MWARABU Fighter. Yani iko hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Fresh mwanao. Fresh bro.
Asante sana.
Poa, tunakutakia matibabu mema.
Inshallah tuko pamoja bro.
Poa. Oi. Waswahili wanasema ukiona kilemba kimechafuka jua pia msuli hautamaniki. Kama kawa, ilikuwa ni exclusive interview ambayo tumeipiga, niko na MWARABU, mshikaji ambaye ni bodyguard lakini pia ni mlinzi wa kuaminika kuhusiana na masuala ya event hivi na vile. So washikaji, mambo mengi sana wamekuwa wameyazungumza, lakini yeye leo pia ameyazungumza ya kwake yale ambayo anakuwa anataka. Shout sana kwa mshikaji wangu ambao umecheck show kuanzia time ambayo imeanza mpaka this time hapa ambao tunaenda kuifunga hii exclusive interview. Lakini pia shout sana kwa mshikaji wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, namzungumzia Amosi. Lakini mimi naitwa Junior Msongo. Nikukumbushe tu kama bado hujawa mmoja kati ya wanafamilia wetu kupitia Global TV, fanya kupita YouTube alafu subscribe YouTube channel yetu, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification yoyote ile pale ambayo inakuwa inatupiwa humu ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Junior Msongo kwenye Facebook na Instagram Junior Msongo, lakini pia Global Publishers tunatumia katika Facebook pamoja na Instagram, lakini pia katika Twitter au Twitter kama inavyosemekana wenyewe wanavyoitamkaga ni Global Bad. Chill out, lakini pia endelea kuitazama Global TV.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.